Ukiniuliza ni nani ambaye haonji ardhi lakini anakula matunda yake, mimi nitakujibu ni mkulima, mjenzi wa maisha, mhifadhi wa taifa na shujaa asiyevaa sare za kijeshi. Kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 8, Tanzania huadhimisha siku ya Nane Nane, siku inayokumbusha kuwa kilimo na mifugo ndio msingi wa maisha na uchumi wa taifa. Ni wakati wa wakulima, wafugaji na wavuvi kuonesha kazi zao na kujifunza mbinu mpya za kuongeza tija. Mimi nakuambia kama mhenga wa kizazi kipya, asiyelima hana kula. Na Nane Nane ndio darasa la taifa linalotufundisha kuwa kilimo si jembe tu, bali ni maarifa na biashara.
Hiki kilimo tumeona kina tija kwenye soko, yani kwenye vinyang'anyiro vya kukimbizana na maisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikiuhalisia vinawezekana, sio Singida tu, Tabora vipo.
Na katika kuhakikisha kilimo kinaleta tija kwa wakulima wote wilaya ya Tabora, manispaa imechukua hatua kubwa mwaka huu kwa kuanzisha mashamba darasa kwenye ngazi za kata kupitia maelekezo ya serikali ambayo yametekelezwa na maafisa wa kilimo na mifugo kwenye halmashauri hadi kata.
Nishukuru ofisi ya mkurugenzi kwa kutoa elimu. Wametupa elimu ya kilimo biashara. Elimu hii ya kilimo biashara walitupa elimu, lakini hawakuishia kutupa elimu, wakaturudisha shambani. Tulivyoingia shambani walitupa hamasa ya kilimo biashara ikiwemo zao la mtama na alizeti. Tulivyolima kama hivi mnavyoona.
Mashamba haya kwa kasi kubwa yanasaidia wakulima kujifunza kwa vitendo kilimo cha kisasa cha mazao yanayostahimili ukame na mvua nyingi. Mazao haya yanakuwa chakula na pia yanaingiza kipato. Mfano zao la alizeti ambao ni mafuta ya kupikia lakini pia ni biashara. Vile vile kwenye zao la mtama nalo ni chakula cha familia na ni chanzo cha kipato pia.
Na kwa nini tumeamua kulima mtama? Ni kwa sababu zao la mtama linastahimili hali ya hewa inayoweza kubadilika badilika. Mfano Tabora, mvua huwa mara nyingi unaweza ukatokea ukame, inaweza ikawa mvua nyingi. Sasa mtama unavumilia hali ya hewa yoyote itakayobadilika. Pia zao la mtama ni la biashara. Pia zao la mtama ni chakula na soko lake linakuwa ni kubwa.
Kwenye kata kama ya Misha na Ndevelwa, vikundi vya wakulima na viongozi wao kwa kushirikiana na maafisa kilimo wanatoa ushuhuda hai wa matokeo ya mbinu hizi.
Kwa majina naitwa Ladosi Lupoja, ni afisa kilimo kata ya Uyui. Lengo la kuwa na shamba darasa hili ni kuwainua vijana kiuchumi. Tunatarajia kwamba baada ya elimu kuipata wataifikisha kwa watu wengine. Vile vile watakapovuna mazao haya watauza na kujipatia kipato cha baadaye.
Tumekuwa na mashamba darasa mengi kama 11 ambayo katika vijiji 11 tofauti. Hili ni shamba mojawapo ambao ni shamba eka 4 za alizeti na eka 1 ya mtama. Haya mashamba darasa ya msimu huu tumejaribu kuendesha kwa njia ya vikundi. Kikundi cha Uyui hapa kinaitwa Amani na ndio wamelima ili shamba darasa la alizeti. Kama unavyoona alizeti inapendeza hivi. Tulikuwa tunaelimisha. Kwanza tunaelimisha kwamba ni njia bora za kilimo, zile kanuni bora tunafundisha hizi agronomic practices, lakini pia hapo hapo tunafundisha kilimo biashara. Tunamaanisha tunaelekeza walime mazao ambayo yatakuwa sio mazao tu kwa ajili ya chakula, lakini pia ni mazao kwa ajili ya kujikimu kimaisha, maana watapata hela kwa ajili ya kaya zao.
Mashamba haya darasa ni kama darubini ya mustakabali wa kilimo cha Tabora, yakionyesha njia mpya ya kupambana na njaa na kukuza uchumi wa kaya. Tabora haikusimama kwenye kilimo pekee. Kupitia programu maalum za serikali, hasa ile ya ufugaji wa kisasa, imepewa nguvu mpya kwelikweli. Na hapa inalenga hasa programu ya artificial insemination, yaani AI. Kwa kutumia AI, mfugaji sasa hachagui tu muda wa ng'ombe wake kubeba mimba, bali pia huchagua mbegu bora kulingana na sifa anazozitaka. Wakati huo huo akiwa na uhakika wa kuwa na maziwa mengi pamoja na nyama ambayo ni bora.
Kwa jina ninaitwa Mzee Laurent Benedict Paswa Kasala. Kwa uzoefu wangu mimi umenionyesha, nilikuwa ninakaa na ng'ombe hata miaka 3. Mtu anaweza kaona ni kitu sio cha kawaida, lakini nimethibitisha kabisa miaka 3 unakaa na ng'ombe huwezi ukampandisha kwa kukosa dume. Inakuwa sasa ufugaji ni kama wa hobi tu, wala sio tena kama wa kupata chochote. Sasa ilipotokea hii miaka ya karibuni kama miaka 2 hivi iliyopita, ilipoanza kwa upande wangu kuona hii artificial insemination, kwa kweli imetoa nafuu kubwa sana kwa sisi wafugaji, kwa sababu unamuita muhusika kutoka idara ya mifugo Anakuja anamkagua ng'ombe wako na anapanga utaratibu, anakuja na dawa hizo na anampandisha. Na kitu hasa nilichokijifunza zaidi ni kuwa madume, kuna wakati nimewahi kuwa na madume. Madume ni kwanza ni very destructive, ni waharibifu sana. Kwanza wanakula sana, pili wakiwa kwenye zizi wanapenda sana kubomoa bomoa zizi bila sababu zozote zile. Kwa hiyo ni hatari na ni wasumbufu. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuintroduce hii artificial insemination kimesaidia sana.
Tunazungumzia artificial insemination tukiwa na maana moja. Uhimilishaji ni kitendo kipana kidogo cha utoaji mbegu kutoka kwa dume kuja kumpandisha jike kwa njia ya mrija. Kitaalamu hii ni njia salama. Zile mbegu zinatoka kwa madume ambayo ni bora yaliyochaguliwa duniani kwa maana ya ubora wa uzalishaji. Hivyo tukipata zile mbegu tunaongeza uwezo wa ndama atakayezaliwa kutoa kiwango kikubwa cha maziwa zaidi. Kama ni nyama, ubora wa nyama utakuwa ni mkubwa zaidi, ubora wa ukuaji kiumbo utakuwa ni mkubwa zaidi. Tukipandisha kwa awamu ya kwanza tunapata ubora, tunachukua 50% kutoka kwa mama na 50% kutoka kwa baba. Tukichukua dume mwenye uwezo wa ambaye amezaliwa kwenye ukoo wenye uwezo wa kutoa lita 40 kwa siku, ina maana nusu yake, 50% yake ni lita 20 kwa siku. Tunachukua, tunajumlisha na za mama alizokuwa anatoa nusu yake. Kama mama anatoa lita 30 au lita 20, tunachukua lita 20 tunagawanya mara mbili, tunapata lita 10, tunajumlisha na zile 40 tunapata ni 50. Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa na uwezo wa kutoa angalau lita 25 kwa siku badala ya mama aliyekuwa anatoa lita 20. Kwa hiyo tunaona pale tunasema kwamba pale tunafikia sasa tumeboresha ukoo wa huyu mama kwenda kwenye ukoo mzuri. Hivyo tumeboresha uwezo wa yule mfugaji sasa kupata mazao yaliyo bora zaidi.
Katika manispaa ya Tabora, wakulima vile vile wanafunzwa mbinu bora za kuchagua vifaranga, kuwalea kwa usimamizi wa kitaalamu, kutumia lishe bora na chanjo stahiki ili kuongeza uzalishaji wa nyama. Huu ni ushuhuda kwamba lishe bora huanzia kwenye banda bora. Programu ya kuzalisha vifaranga vya samaki imegeuza taswira ya mji wa Tabora. Kutoka maabara rasmi za serikali, vifaranga bora vinasambazwa na kuwekwa kwenye mabwawa ya kisasa. Ndani ya miezi 6 tu, mabwawa haya huzalisha samaki wa kutosha kwa familia na biashara.
Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushirikiana na watu wa manispaa, watu wa shughuli za samaki na uvuvi, kutuzalishia vifaranga vya samaki katika bwawa hili, maana vifaranga hivyo vinazaliana kwa wingi na kutusaidia sisi kupata kipato.
Na hapa ndipo Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi. Na kweli kupitia mbinu hizi Tabora imekikunja kilimo cha samaki mapema, na leo hii sato wanapatikana kwa wingi, jambo lilokuwa nadra miaka michache iliyopita. Maonyesho ya Nane Nane mwaka huu yanakuwa jukwaa la kuonesha ushuhuda ulio hai, maana wakulima wanaona mazao yao yakibadilika kwa mbinu mpya, wafugaji wanaona mifugo bora ikiongezeka, na jamii ikiona kilimo na ufugaji vikigeuka kwa biashara ya kisasa. Halmashauri ya Manispaa ya Tabora imeamua kuwa darasa linalotembea lenye kufundisha kwa vitendo na kushirikisha kila mkulima na mfugaji. Kilimo si hadithi ya jembe na ardhi tu, ni simulizi ya maarifa na ustawi wa taifa. Kilimo ni hazina, ila wavivu wa fikra hula mashudu. Na Nane Nane ndio ukurasa unaoandika simulizi yenye tija pale utakapoamua kuchukua hatua na kuyabadilisha maisha yako moja kwa moja kwa kulima na kufuga kisasa na kuwa na tija kubwa kwenye mazao yako na uchumi wako kwa ujumla. Naitwa Michael George Oji, Mtanzania. Unaweza ukaniita Mwananchi Mzalendo. Andika komenti yako kupitia Daily News Digital hapa, lakini pia pale Instagram tukifahamika kama HabariLeo_tz, unaweza ukatufollow pale uka comment na kulike.